Usisahau kusubscribe channel yetu.
Nafurahi sana kuona mwelekeo wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni mzuri, unatupa matumaini kwamba hatutashindwa tena kama tulivyoshindwa kwenye National Milling Corporation, na hatutashindwa tena kama tulivyoshindwa kwenye GAPEX. Naona uwekezaji unaenda. Nimeona uchakataji wa korosho. Sasa hivi tunalalamika tunauza korosho ghafi. Naona tayari mna kiwanda pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuchakata korosho kwa ajili ya kula. Kwa hiyo viwanda hivi tulivyozindua leo ni vielelezo vya utendaji mzuri wa mtendaji mkuu wa CPB na wafanyakazi wote wa CPB. Hongereni sana. Nawahakikishia sisi tunaosimamia hizi taasisi, hasa taasisi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, tutawasaidia mfanye maamuzi kwa misingi ya kibiashara. Taasisi zilizokufa zilikufa kwa sababu maamuzi mengi yalifanyika kwa sababu mbalimbali, lakini sio kwa msingi wa biashara. Kwamba nyie mnatakiwa kweli mlisaidie taifa letu, lakini mtengeneze faida na mjiendeshe wenyewe. Mwelekeo mnaoenda huu ni mzuri. Kazi iliyobaki kwetu sisi ni kuhakikisha hatuwapeleki mahali ambapo mtafanya maamuzi ambayo yataleta hasara na kusababisha CPB nayo iwe mzigo kama ilivyokuwa National Milling Corporation au GAPEX. Huko hatutokwenda. Kwa hiyo viongozi, fanyeni maamuzi kwa misingi ya kiuchumi, misingi ya kibiashara. Serikali itasimama bega kwa bega pamoja nanyi. Kiwanda cha unga ambacho nimekiona tutakachozindua ni kizuri. Mahindi yanachambuliwa vizuri sana, uchafu wote unaondolewa, takataka zote zinaondolewa, mahindi yanapimwa kwa usalama wake wa kiafya, halafu ndio mnachakata. Kwa hiyo unga unaotoka hapa ni salama zaidi na ni mzuri zaidi kuliko ule unga tunaokoboa kwa reja reja huko mtaani. Kwa hiyo nahimiza walaji, kuna bidhaa nzuri sana hapa ya kununua, tununue, tutumie. Kwanza ni chetu sisi wenyewe, lakini kwa kweli mchakato wake ni mzuri sana. Hongereni sana. Mafuta ya alizeti mnayotengeneza, mnafanya double refinery. Mafuta haya mnaondoa sabuni, mnaondoa wax na mnaongeza kirutubisho cha vitamin A. Ni mafuta bora mazuri kwa ajili ya ulaji. Haya ni mafuta bora kuliko mafuta tunayonunua barabarani. Mafuta tunayonunua barabarani hayajasafishwa, hayajaondolewa sabuni. Humu mafuta haya tunaondoa malighafi ya kutengeneza sabuni na mnaiuza. Yale tunayonunua barabarani, unapokula unakula na sabuni, unakula na wax na haina virutubisho vya vitamin A. Kwa kwanza napigia debe, tunayo mafuta mazuri ya kutumia wote tunaotaka kutumia mafuta, na mafuta ya alizeti ni mazuri sana, yana cholesterol kidogo zaidi kuliko karibu mafuta mengine yote ambayo tunatumia hapa nchini. Lakini mimi nawapongeza zaidi kwa sababu mmejenga mfumo ambao mtanunua mafuta hayo yanayokamuliwa mtaani. Hii crude ambayo bado hatujatoa ile malighafi ya kutengeneza sabuni, hatuja de-wax na haijawekewa virutubisho, mtanunua haya mafuta kama crude, mnaleta hapa na kuyafanyia final refinery, kuondoa ile malighafi ya sabuni, kuongeza virutubisho, kwa hiyo yakawa mafuta safi yenye ambayo yamefanyiwa double refinery na kuuzwa kwa ajili ya afya ya mlaji. Hongereni sana. Natoa wito kwa wanaouza mafuta haya walione hili kama ni fursa.
Kwa viwanda vidogo vidogo vinavyokamua mafuta ya alizeti bila kufanya double refinery, lipo soko hapa, kamua njoo uza hapa, watanunua, wataprocess, watamaliza, alafu tutapata final product ambayo ni nzuri kwa matumizi yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.